Mimi nimefurahi na nina uhakika Wakristo wote na Watanzania wote watakuwa wamefurahi kukuona unatembea, lakini nawapongeza sana madaktari na nawapongeza Watanzania kwa sala zao.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Basi baba, na unaweza ukatembea kabisa,
Oh, ndio.
unaweza ukatembea hata kidogo mpaka hapo.
Oh, sasa
Mpaka koridoni, mpaka mlangoni.
kwa sasa
Nashukuru sana. Basi baba, pumzika.
nami nakushukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Mimi nimefurahi sana na naona baba askofu amefurahi sana.
Sasa tunakula, tunakunywa, mambo mazuri.
Anaambia sasa tukodi ndege kutoka Afrika Kusini ikaje mpaka huku ya ambulance masaa 5, masaa 6, halafu itoke kule na nasema hapana, wewe ndege yako hiyo, nasema dakika 45. Nashukuru sana.
Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa baraka na neema zote unazotujalia. Tunakushukuru kwa zawadi ya rais wetu ambaye anatuongoza na kutuhudumia kama taifa. Naomba uendelee kulibariki na kuliongoza taifa letu ili daima litembee katika njia zako na kutimiza ya kupendezayo. Unaishi na kutawala daima na milele.
Amina. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa.
Lakini mapambano ni lazima yawepo. Tutawekewa mapingamizi, lakini tusimame imara, na wasaliti watakuwepo. Kwa hiyo wapinzani hawawezi wakakosa. Inashikwa ndege ambayo imenunuliwa kwa fedha za Watanzania pamoja na fedha za mama yake na baba yake, halafu yeye kule anashangilia, nafuu ndege imeshikwa. Anashindwa kuelewa kwamba hiyo ndege ilichangiwa na mama yake, dada yake, mshikaji wake, mjomba wake. Anashindwa kuelewa kwamba ile ni kodi ya Watanzania maskini. Lakini kwa kutokujua na kwa kutumiwa, unakuta anasimama pale anashangilia, nafuu ingeshikwa ndege. Ndege sio ya Magufuli, ndege ni ya Watanzania. Mimi nikifa hapa naiacha ndege pale, inawatumikia Watanzania, inawasafirisha Watanzania. Wengine wanawahi wagonjwa kumpeleka Muhimbili, anafika anakwenda kupona. Ni mali ya Watanzania, inawaleta watalii, wanapata pesa. Lakini mtu anashangilia imeshikwa. Unaweza ukajua huyo amepungukiwa kichwani, si mtu wa kawaida. Aendelee kuwakemea Baba Askofu, muendelee kuwakemea mashetani yaondoke kichwani mwao. Mashehe muwasomee dua ili wakatambue kwamba Tanzania ni ya Watanzania wote, kwamba Tanzania ni ya makabila yote, kwamba Tanzania ni ya vyama vyote. Uwe Chadema, uwe CUF, uwe UDP, uwe una chama, Tanzania ni yako. Hakuna chochote kinachofanyika. Na fedha mnakusanya hapa halmashauri, hamkusanyi hapa hela. Mnakusanya kiasi gani? Ndio hapa mnakusanya kiasi gani?
Wasema milioni 100 kwa mwezi.
Milioni 100 kwa mwezi. Kuanzia leo hakuna kukusanya hata senti 5. Usimuone mkurugenzi anakuja kukusanya hapa hela mpaka mtakapomaliza kujenga jengo lao. Ndugu zangu, ninawaomba mnisaidie, najua Mahali penyewe ni pachafu hapa. Mtoe huduma zinazotakiwa za kufagia na mtoe kwenye sources nyingine. Mambo ya ovyo tu, watu ukiangalia hakuna chochote kinachofanyika. Na fedha mnakusanya hapa halmashauri, hamkusanyi hapa hela. Unakusanya kiasi gani? Ndio hapa mnakusanya kiasi gani?